Watu ashabu ahqaf wao akha Adin, ndugu yao alipoendea kuwapa maonyo ya Mwenyezi Mungu, ache mabaya walionao, waache itikadi walizonazo, basi wakafanya jeuri, wakafanya inda. Mwenyezi Mungu akakileta kiwingu. Falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyatihim, walipoona kwamba sasa kishaelekea katika maeneo yao, katika mabonde yao, katika makazi yao waliokuwa nayo, qalu hadha aridun mumtiruna, wakasema oh, wingu tayari hicho, karibuni tutapata mvua, tupate kuneemeka sisi na wanyama wetu, msiwe na shaka, karibuni mvua itanyesha sasa hivi. Bal huwa mastajaltum rihun, bal huwa mastajaltum bi, hapana, hichi ni kile mlichokifanyia haraka nyinyi. Rihun, ule ni upepo maalum, fiha adhabun alim, ndani yake mna adhabu yenye kuumiza. Uumizaji wenyewe tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha, unaangamiza kila kitu, unavunja vunja kabisa kila kitu kwa idhni na ruhusa na amri ya Mola wake. Fa asbahu la yura, kiliposhuka chini kiwingu sasa wakawa haonekaniki, illa masakinuhum, labda makazi yao tu waliobakisha. Wavuvi wanajua wakati mwingine ukiwa baharini kule kikishatanda kiwingu na hoza nakwambia kwa alama ile, ule ni upepo, haraka shusha tanga chini, si hivyo tutazama sasa hivi hapa. Na ukifanya maksudi, ukifanya inda, ukichelewesha kidogo, ni kwamba unazama kweli. Naam, wale watu wa bahari kabisa wanajua kabisa habari hizo. Basi wama nursilu bil ayati, jua linapopatwa Mwenyezi Mungu ile inakuwa ni dalili yake, anawatisha waja wake ili waogope, na anasema sisi hatusipeleki dalili zozote kama hizo illa takhwifan, isipokuwa ni kuwatisha binadamu. Lakini hao binadamu wanaotishwa ni wepi? Angalau wanashtuka, wanahisi kwamba hizi ni ghadhabu na Mwenyezi Mungu amekasirika, ndio maana jua akaliondolea mwangaza. Binadamu utaona wakiyaona yale ndo kwanza wanakaa barabarani na kamera zao wanachukua picha, maana ameona kitu cha ajabu cha kushangaliwa hakijapatapo kutokea. Rabbuhum yukhawifuhum, Mola wao anaogopesha. Wa hum yastaghribun, na wao wanashangaa kwamba kile ni kitu cha ajabu kipya kimetokea. Tayib, walamma, hiyo ni Suratul Isra nambari 59. Walamma kusifati shamsu, na wakati lilipopatwa jua kuondolewa mwangaza wake, kuziba na Allahu subhanahu wa ta'ala, fi ahdi rasulillahi, katika kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla hajafa bado. Kharaja musri'an, alitoka haraka sana kabisa kabisa nyumbani, fazi'an, huku akiwa amefadhaika sana kabisa, ameshughulishwa sana kutokana na tukio lile. Khashiyata an taquma saata yawma idhin, kuogopea isije kuwa ndo kiyama tayari kisha simama kwa wakati ule. Yajuru ridaahu, Mtume alitoka mbio kabisa nyumbani huku anaburuza mashuka yake, ametoka ghafla moja, amefadhaika kabisa kabisa. Yajuru ridaahu, anaburuza kabisa nguo zake. Fasalla binnasi, kufika msikitini akawasalisha watu. Wa akhbarahum, na akawapasha habari, anna alkusufa, la kwamba jua kuondolewa mwangaza wake, kuziba kabisa. Ayatun, lile jambo lile kwa hakika ni dalili, min ayati llahi, katika dalili za Mwenyezi Mungu. Yukhawifu bihi ibadahu, anaogopesha Mwenyezi Mungu, hawaletei adhabu, anawashtua wale ambao wanajua haraka wawakumbushe wenza wao. Ama kweli Mwenyezi Mungu kwa hakika Kitabuhu la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Ama haya kwa hakika ni kweli, tanzilun min hakimin hamidi. Kwa nini? Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Ama kweli kabisa katika watu ambao wanamuogopa yeye Allah ni wale wajuzi, ni wale wataalamu, ni wale maulama. Thumma alladhina yalunahum ala at-ta'lim, kisha wanaofuatia baadaye katika kumjua Allahu subhanahu wa ta'ala. Ama kwa hakika kweli wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ni wale wanaojua bwana, hakuna wengine. Ama mwingine asojua mambo ya sheria ya dini ndio utamuona barabarani apiga picha afanya kitu gani, hana kabisa kabisa kwamba labda hii ni dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu anawatisha waja wake, ima hii ni moja katika namna adhabu inatayarishwa, lakini binadamu hatari yao wengi hawana habari. Basi yukhawifu bihi ibadahu, Mwenyezi Mungu anaogopesha waja wake. Wa annahu, na ilo jambo la kupatwa kwa jua, qad yakunu sababa nuzuli adhabi nnasi, huenda ikawa ndiyo sababu ya kuteremka adhabu kwa watu. Wa hum la yashuruna, wenyewe hawana habari, wenyewe hawajui hilo. Lakini inakuwa ni matayarisho yale kuteremshwa adhabu. Ikiwa tatanabahi basi Mwenyezi Mungu anawaondolea, lakini kama hatazinduka ndo analiachia kabisa jambo linakuja ridhini. Kad yakunu sababa, huenda ikawa ni sababu nuzuli adhabi nnasi, kuteremka adhabu ya watu kwao, wa hum la yashuruna, na wao wenyewe hawajui hilo. Tayib, wahia, na jambo hili la ibada ya kusuf, mjumbe wa Mwenyezi Mungu amewaelekeza umati wake na akaonyesha kwamba hili ni sunnatun, ni mwenendo wake alioweka mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Wa asahhu ma urida fi sifatiha, na kilicho sahihi katika kupokelewa katika namna ya kutendwa kwake hiyo ibada ya kusuf, katika namna ya kusaliwa kwake, rakaatani. Sahihi kilichokuja zaidi ni rakaa mbili. Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja watakaosali watu, wasione kwamba ni kitu cha upuuzi. Hapana, watu watoke kabisa kabisa, wenda akasali. Basi katika kilichokuja kupokelewa na kuzungumzwa kabisa, namna yake ni rakaa mbili. Fi kulli rakaatin, katika kila rakaa moja rukuani, zipatikane rukuu mbili. Imamu anakwenda katika rukuu, halafu anakuja zake juu, anashusha kisomo kilichokuwa kirefu mno, halafu na khushu kwa wakati ule, mawazo zaidi yawe mbali kabisa kabisa aliyoko nje, ayaweke mtu pale mbele Allahu subhanahu wa ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu akubalie jua alilete katika uhalisia wake. Lakini thubutu hatari ya binadamu wengi sana wanashughulika, wataswali wengine, huku mtu anashughulika na biashara zake, bidhaa zake, wala hana habari. Wa wurida thalathatu, na pamepokelewa ujumbe maalum kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa tatu. Wa arba'atun, na pia kuna ujumbe mwingine kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa nne. Ujumbe umekuja kutoka kwa Nabii Muhammad, maneno maalum. Wa khamsatu, na pia ujumbe mwingine kwamba swala hiyo inaswaliwa rakaa tano. Yaqra'u baina kulli ruku'aini, anatoa kisomo mtu katika kila rukuu mbili. Wa urida fi kulli raka'atin, lakini kuna ujumbe mwingine uliokuja kutoka kwa mjumbe Mwenyezi Mungu kwamba fi kulli raka'atin, inatakiwa kusomwa katika kisomo kila rakaa ruku'un, kuna rukuu moja katika hizo rakaa ambazo zimetajwa mwanzo. Tumekuta kuna rukuu mbili, lakini huko mwisho anasema kila rakaa ndani yake mna rukuu moja. Wanudiba addu'a, na katika swala hiyo Pamesuniwa kabisa kabisa kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya swala hiyo, maombi makubwa kabisa, tena watu kulia, wa takbir, na pia kumtukuza Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaja kwa wingi. Si hilo tu, watasadduqu, na kutoa sadaka. Mtu kama amebana mkono wake umekaa shingoni kwa muda ule, anatakiwa mtu akitoe kabisa mfukoni, ampe mwenzake, amsaidie mwenzake, la'alla Allah huenda Mwenyezi Mungu yeye akaliondolea, akaondoa lile tatizo, akawaletea jua ambalo safi, kenjelia likawa safi kabisa jua. Si hilo tu, walistighfaru, na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha kwa watu makosa waliofanya, wamefurutu ada, halitokei jambo lile isipokuwa ni kwamba binadamu wamezidi katika makosa, ndio Mwenyezi Mungu analiondolea kabisa kabisa mwangaza wake. Katika nukta ambazo amezungumza Sheikh Shaukani rahimahullahu ta'ala, ambaye amefanya kazi, ujumbe wake ni huu ambao tunaosoma. Walikaa kitako kama hivi wakasoma mpaka wakatuachia ujumbe kama huu. Tunasoma habari zao. Na wewe ikiwa ni mtu ambaye unafuatilia mambo ya dini, watakaokuja baadaye watasimulia habari zako kwamba huyu babu yake alikuwa kadha kadha kadha, alikuwa ni mtu wa dini, huyu alikuwa ni mtu ambaye anafuatilia mambo ya dini, alikuwa ni kadha. Basi katika ujumbe ambao aliotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na salatu al-kusuf, hadithi Asma binti Abi Bakar, Mtume kasema, fa idha raaitum dhalika, mutakapoona jua limepatwa, limeondolewa mwangaza wake, likawa na kiza kidogo, au mwezi umeondolewa mwangaza wake, sasa binadamu wakawa wanapata mashaka kwa wakati huo. Katika ujumbe aliyotoa Nabii Muhammadi ambaye kiongozi wa ummati huu alisema, fa idha raaitum dhalika, mtakapoona tokeo hilo, msione kwamba ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kushangaza, watu wachukue kwenye kamera waonyeshane imekuwa hivi. Mtakapoliona jambo hilo, fad'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati ule. Wakabiru, na mtukuzeni sana kwa wakati ule, kwa sababu sio jambo la kawaida, ni jambo la kutisha. Mtume katoka mbio kabisa nyumbani mpaka nguo hazikai vizuri. Watasaddaku, na kama una kitu mfukoni mpe mwenzako, msaidie. Wasallu, na pia nendeni mkaswali na kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha katika jambo hili. Binadamu kwa hakika tunayofanya ni mambo makubwa kabisa kabisa, mpaka kuwazika viumbe wengine hai kwa ajili ya mtu kutafuta maisha. Kwa hivyo mtu anakuwa amefurutu ada katika makosa, basi Mwenyezi Mungu angalau asimwadhibu kabisa kabisa pale pale, anamuonyesha baadhi ya dalili ili azinduke, ashtuke kutokana na makosa aliyokuwa nayo, arudi kabisa. Hadithi hiyo akhrajahu al-Bukhari, ameweka Bukhari kabisa kwenye kitabu chake, ni hadithi 1144. Wa fi hadithi Abi Musa bilafdhin, na pia kuna ujumbe mwingine ambao ameuchukua Abi Musa radhiyallahu anhu, amekuja kwa matamshi mengine. Yamesemaje? Mtume kasema, fa idha raaitum shay'a min dhalik, mkiona chochote katika hilo jua kupatwa alama fulani ziko, fafzi'u ila dhikrillahi, kimbilieni kabisa haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, kuswali manake, wa duaihi, na kumuomba Mwenyezi Mungu kilio cha kuiki kwa wakati ule, Mwenyezi Mungu aliondolee tena ile hali ambayo mbaya, alirejeshe katika uhalisia, alilete katika afya yake sasa. Wastighfarihi, na kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa muda ule.
Na hadithi hiyo pia imo katika Bukhari, ni hadithi ya 1059, lakini hadithi ya Mughira pia vile vile anasema fa idha raaitumuhuma, mtakapoona viwili hivyo jua na mwezi vimeondolewa mwangaza wake, vina ugonjwa sasa, fad'u ilayhi, muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia vitu hivyo, wasallu, na salini, hatta yanjalia, mpaka vije katika uhalisia wake vitu hivyo. Ingawa hadithi hii akhrajahu Ibn Majah, ameitoa Ibn Majah. Ukwenda kwenye kitabu chake utaikutia hadithi hiyo, ni hadithi ya 1268, lakini ameitia dosari al-Imam al-Albani fi Sunani Ibn Majah, katika Sunan Ibn Majah ameitia dosari kidogo, imma kwa upande wa wale wapokezi kwamba labda pengine alikuwepo mtu ana tabia ya uongo, alikuwepo mtu ana tabia kusahau, alikuwepo mtu kabisa ana tabia kula kula njiani, alikuwepo mtu kabisa katika sana silsila ya wale wapokezi mashehe, kuna mtu alikuwa kidogo na porojo nyingi, pengine ikapata hadithi ikapata dosari kwa sababu hiyo. Tuishieni hapa insha Allah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuendelea katika swala nyingine, alistisqa, swala ya kuomba mvua baada ya ukame mwingi kabisa kuingia nchini, watu kutoka katika maeneo yao kwenda katika majangwa kumomba Mwenyezi Mungu an yunzila almatara minas samai fihim, aiteremshe Mwenyezi Mungu mvua kwao. Na mambo haya kwa hakika yapo tangu asili, hata Nabii Allah Suleiman, nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, lakini pia Rasulullah al-Karim na yeye pia vile vile alitoka siku moja au siku nyingi kwenda kuomba mvua, ibada maalum hiyo. Lakini sisi kwa hakika ibada yetu ni kuwalaumu viongozi kwamba hawa wana makosa, ndiyo maana ukame umekuwa mwingi. Hajitupii mtu yeye lawama, anamtupia kiongozi kabisa, anamwona mwenzake ndio amlokosea, wala hajipekui kabisa kabisa nafsi yake na korokoro alokuwa nayo, anawatupia kabisa kiongozi. Kwa nini watu wasitoke basi kwenda kuswali angalau kuomba mvua? Husikii kabisa. Labda pengine kuna mtaa fulani katika nchi hii walitoka maksudi kabisa wakenda kuswali swala maalum ya kuomba mvua, husikii lawama tu wanazopelekewa wakubwa. Kujenga itikadi kwamba wakubwa wao ndo wenye solution ya kutengeneza hali za maisha na uchumi kwa upande wa binadamu, kuwatengeneza maisha ya mazuri, hilo jambo kwa hakika la yumkin, ni itikadi ambayo mbovu. Kwa hivyo insha Allah subhanahu wa ta'ala, wiki ijayo tutakuja kueleza na kusomeshana subject hii insha Allah. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله.